Habari za muda huu, natumai ni mzima wa afya. Moja kwa moja, badala ya kupoteza muda, niende katika session yetu siku ya leo, ambapo tutakwenda kuangalia hasa ni namna gani ya kutumia tools mbalimbali unapoanza kufanya designing yako. Nikukumbushe kwamba ili kuanza kufanya designing ni lazima uwe unajua au unajua matumizi ya tools. Ukiangalia hapa utaweza kuona kwamba upande huu wa kushoto kuna tools, upande huu wa kulia kuna tools na upande huu wa juu kuna tools. Sasa za kulia na kushoto, kushoto ziko pale, ni zinakuwepo muda wote, hata wewe ukifungua kwenye programu yako utazikuta. Za upande wa kulia inategemeana na kwamba umezijaza kwa namna gani. Zipo hapa nyingi, huku ni kama shortcut. Nyingi zinapatikana kwenye window. Unaweza ukaichukua hapa kwenye window ukaisogeza hapa. Sasa unaweza ukaangalia software yako usivione baadhi ya vitu. Ina maana hivyo vitu wewe hujaviweka. Kwa mfano unaona hii ni text lab na huku text lab ipo. Kwa hiyo naweza nikifungua hapa text lab itani, kwa sababu tayari nilishaweka huku. Kwa hiyo inakuwa haina shida. Let's say niifute labda. Nikaifuta hapa, nikija hapa juu kwenye window naweza nikaitafuta text wrap nikaikuta. Sasa baadaye niwe nafungua hapo kwenye window kila wakati, ni heri nikaichukua nikaifungua alafu nikaja nikaiweka hapa. Kwa hiyo tap, unaona imekaa. Kwa hiyo kila nikifungua software yangu nitakuwa naikuta imekaa katika eneo hili hapa. Sasa niseme kwamba unaweza ukafungua wewe usizikute, lakini ni kwamba tu zitakuwepo ziko hapo juu, ila huku unaweza ukaweka kama shortcut kulingana na soft hizo tools zilizopo. Lakini hizi hapa lazima utazikuta, yani always ziko pale. Lakini hizi tools za hapa juu hizi zinabadilika kulingana na kitu gani umekigusa katika mkono wako wa kushoto. Kwa mfano hapa nilipogusa, hapa ilipo inasimama katika tool hii hapa. Lakini kama nikienda kwenye tool ya T utakuta tayari hapa juu panabadilika. Unaona? Sasa ni vyema ukajua usikalili kwamba hapa juu lazima paonekane hivyo. Muonekano wa hapa juu utategemeana na kitu gani umekigusa hapa. Sasa hapa zipo tools nyingi, lakini tool ambayo tutaangalia ni tool kama nne hivi. Hii hapa ya kwanza, ya pili, tutaangalia hii na tutaangalia hii. Maanake hizi ndio basic sana ambazo zinakusaidia as a beginner unapokwenda kuanza program au unapoenda kuanza kujifunza software hii ya Adobe InDesign. Niseme kwamba katika designing tuna deal na maboksi. Nitumie lugha nyepesi ambayo layman tu anaweza akaanza kujua. Tuna deal sana na maboksi. Na mimi nasema kwamba kuna boxes za aina tatu. Unapotaka kufanya chochote, iwe unataka kuandika, iwe unataka kutengeneza shape, huwa tuna deal na hizo boxes ama tuna deal na shapes. Sasa shapes ziko za aina nne ambazo unaweza nikazisemea. Shape ya kwanza ni hii hapa ambayo tunaiita rectangle tool. Shape ya pili ni hii ambayo tunaitumia rectangle frame ambayo mara nyingi tunatumia kuwekea picha. Shape ya tatu ni hii ya T tunaita type tool ambayo yenyewe tunaitumia mara nyingi katika kuandika. Kwa ukitaka kuandika unakuja hapa, ukitaka kuchora shape yako unakuja hapa. Ukitaka kutengeneza picha, sehemu ya kuweka picha unakuja hapa. Ukitaka kuchora mstari unakuja hapa. Kwa hiyo definitely hizi nne ni za msingi kujua. Sasa tuangalie kwenye kila moja namna ya kudeal nayo. Kwa mfano, nataka kutengeneza shape fulani labda ya rectangle, nachukua hiyo na lazima uiclick hapo, alafu unatoka tu au drag unatoka. Ukisha click unaona hata hiyo selection tool imebadilika, kimekuwa kidude kimekaa kama msalaba hivi. Hicho kinamaanisha kwamba umeshagusa hapo. Nikija hapa ninakwenda nina hold, labda nataka kuchora shape yangu hapa juu. Nina hold hapa, nina hold tap tap na drag au naivuta kulingana na aina ya shape ninayotaka kutengeneza. Kwa mfano nataka kutengeneza shape ya namna hii ili nije niweke jina la gazeti langu ama jina la magazini yangu. Nakuja mpaka hapo tap naachia. Kwa hiyo lazima niweke kulingana na ile sehemu ninapotaka kuja kufanya. Sasa baada ya kuwa umeshachora unaona haionekani sana, inaonyesha tu hizi flames zake. Ili nianze kuideal nayo na kuja hapa juu kwenye selection tool. Kwa ukianza kudeal na shape lazima nije kwenye selection tool nije hakikishie kwamba je, imekaa katika usawa. Kwa huku naweza nika drag kulia, naweza nika drag hapa chini, Unaishika kwanza, naweza nikaidrag hapa juu, ni mimi tu nataka kutengeneza shape ya namna gani. Kwa mpaka hapo tunaweza tukaona shape yetu imeweza kukaa. Nikaidrag kwa hapa chini kidogo. Hatua ya pili, lazima tujue shape yoyote ina sifa mbili. Sifa ya kwanza tunaita stroke. Stroke ni huu mzunguko wa hii shape ambao tukiangalia tunaiona shape yetu ina stroke. Sifa ya pili ni fill. Fill ni manake ni humu ndani. Sasa ukiangalia shape yetu ina stroke lakini haina fill. Sasa hapa juu ndo unaweza nikaanza kudeal nayo hapa. Ukiangalia hichi kibox cha juu, hichi huwa ni cha fill, na ukikiona kina diagonal line ambayo imekata hivi ya rangi nyekundu, manake hapo hamna fill. Lakini hii hapa chini ni stroke, tunaona tayari na rangi na hii ni weight ya hiyo stroke. Sasa tuanze kudeal na stroke kwanza. Stroke yetu hii ina weight ya 1, lakini tunaweza tukaongeza weight ya stroke. Angalia hapa juu kuna kimshale kinaangalia juu na hapa kuna kimshale kinaangalia chini. Sasa tunaweza tukaongeza weight ama uzito wa hiyo stroke. Kadiri ninavyoongeza huku unaona stroke inaongezeka weight yake. Umeona? Naweza nikapunguza pia, tukaona stroke inapungua weight yake. Lakini naweza nikaweka mpaka 0, tukaona stroke kabisa haipo. Umeona? Imekuwa ni 0 kabisa, haionekani. Lakini ni vizuri tukaiweka labda hapo, kwa sababu tunataka kuiweka, tuiweke ili ikae. Tukienda kwenye fill, unaishika ile ile box lako. Ukiingia hapa ndani kwenye kimshale cha pembeni, unaweza ukaona rangi za aina tofauti tofauti. Let's say to fill rangi ya nyekundu. Ukiweka hapo rangi nyekundu, unaona tayari imeshajaa pale. Imeshajaa pale vizuri, na unaweza kuiona imekaa kabisa vizuri hapo, na imekaa katika mtiririko ambao umekaa vizuri. Sasa hapa naweza nikabadilisha, nikaenda nikaweka rangi ya kijani, nikaweka rangi ya njano, nikaweka rangi ya blue, nikaweka rangi ya blue zaidi, ya blue nyeusi hiyo, na rangi nyingi zaidi na zaidi na zaidi kulingana na ninavyotaka. Kujua zaidi aina za rangi utaangalia tutorial ambayo inaonesha jinsi ya kuchanganya rangi mbalimbali katika design yetu. Na kitu kingine, hii mistari hii unaona inashuka chini, hizi ni imaginary lines. Hizi huwezi ukaziona ukiprint, lakini zinakuwepo hapo kukuongoza. Ukitaka kuziondoa unaminya W kwenye keyboard yako. Ukiminya W utaona zinatoka, unabaki tuna ile shape uliyoichora. Ukiminya tena W zinarudi. Hii W manake una preview, unaiona je, nikiprint itakuwaje? Kwa kuna wakati unapo design unatumia hizi imaginary lines zinakuwepo pale zinakuongoza, lakini kuna wakati huzihitaji, unahitaji kuzizima ili uweze kuendelea na issues nyingine. Kwa hiyo tunaona box letu limeshakaa pale. Na tunapotengeneza box kama hili, mimi nisingependa tukaweka stroke. Kwa hiyo kwenye stroke hapa tunaondoa, inakuwa 0. Na hapa kunatengenezeka mstari mwekundu wa diagonal, kwa hiyo inabaki haina stroke. Hapa na shape tu vizuri. Wakati mwingine unapotengeneza hizi masthead ni vyema ukawa una zoom. Sasa kuzoom unaminya control jumlisha kwenye keyboard yako. Umehold control alafu unaminya jumlisha, inazidi kuongezeka ukubwa. Baada ya hapo unaminya space, unavuta. Na maana unavuta ili uione ile shape yako vizuri. Kwa hiyo unavuta chini juu. Utavuta juu hapo kidogo ilikuwa kubwa sana, unapunguza labda hapa. Kwa kutumia ile control unapunguza, yep. Umepata kitu kama hichi. Kwa hiyo hapo unaweza ukawa unaiona kwa karibu kabisa. Ni vyema designer ukawa unaviona vitu kwa karibu ili kusaidie kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuwa kina zile vipimo ambavyo wewe unavitaka. Kwa hapo tumeshatengeneza shape yetu. Hii shape tunaweza tukatumia humu ndani kuandika maandishi ama kufanya chochote. Kwa mfano nataka kuandika maandishi, ina maana lazima nije kwenye T alafu baadaye nitaandika maandishi. Lakini kwa sababu sasa hivi lengo ni kutengeneza tu shape, inakuwa tunaweza tukaishia hapo hapo. Yeah. Shape ya pili kwenye hii shape ya pili ndani hapa, ukiingia hapa chini hapa Au ukashika hiyo tool alafu kaminya right click kwenye kompyuta yako, utakuta zinatokea shape pia zinazofanana za aina tofauti. Kwa mfano ellipse, manake hapa nataka kuchora duara. Ukiona hata ukiminya ellipse panabadilika. Hapa nachora duara langu tap. Kama kawaida unarudi hapa kwenye selection tool, unalishape, unalisize kulingana na unavyotaka. Naweza nikasema hii limekaa kama yai, ngoja niliweke likae kama duara kabisa. Ukitaka lina stroke lakini halina fill, naenda kwenye fill, naweka rangi ninayoitaka. Umeona? Kwenye stroke naitoa, inakuwa sifuri. Hapo hapo unaweza nikaenda nikaminya right click tena nikapata hiyo pembe nyingi zaidi, polygon. Lakini naweza kutoka kwenye polygon nikatengeneza pembe nyingi zaidi. Kwa mfano hapa last time nilitengeneza kitu kama hichi. Kwa hiyo automatically computer imesha program nani software yangu imesha inakwenda na kile nilichokifanya muda uliopita. Naweza nika set namba zozote ninavyotaka. Kwa hii pia na yenyewe unaona tunarudi kwenye selection tool, tunaenda kuweka fill, sababu ukiangalia ilikuwa haina fill. Kwa hiyo hapa tunaenda kwenye stroke tunaweka sifuri. Kwa unaona hizi ni aina ya shapes ambazo unaweza ukazitengeneza. Mpaka hapo niseme tuishie hapa, alafu session ijayo tutaenda tuangalie aina nyingine tena ya shapes ambazo tunaweza tukazitengeneza. Karibu sana uendelee kufuatilia tutorial hizi.